Ningependa kuzungumzia swala la kuchelewa kuhusu urejeshaji wa mikopo na ukusanyaji wa madeni. Ndugu wanahabari, katika taarifa ya CAG imeonyesha kuwa makusanyo ya mikopo iliyoiva ya wanafunzi wa elimu ya juu ilikuwa kati ya asilimia 32 na 48 katika kipindi cha mwaka 2012-13 hadi 16-17. Lakini taarifa hii imeonyesha pia kwamba kati ya mwaka 2015 na 16 na 16-17 makusanyo yaliongezeka na kufikia bilioni 20, kutoka bilioni 28 hadi bilioni 116. Narudia, kati ya mwaka 2015-16 hadi 16-17 taarifa ya CAG inaonyesha kuwa makusanyo ya marejesho ya mikopo kwa wanafunzi ya elimu ya juu imeongezeka kutoka bilioni 28 hadi bilioni 116. Yaani hiyo ni kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo hii, ndugu zangu, ni ongezeko la zaidi ya asilimia 300. Kwa hiyo mnaweza mkaona wenyewe na ni kipindi gani. Imeanzia 15 16, kipindi ambacho serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani. Lakini pamoja na mafanikio hayo, pamoja na kwamba tumeongeza makusanyo na kuweza kufikisha bilioni 116, lakini bado nakubaliana na CAG kwamba haya makusanyo hayatoshelezi, bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Na mahitaji ya mikopo kwa wanafunzi ya elimu ya juu ni makubwa sana. Wapo vijana wengi ambao bado wameendelea kuhangaika. Kwa hiyo kama kuna fedha ambazo zinahitaji kukusanywa, niendelee kusisitiza kwamba management ya bodi ya mikopo ihakikishe kwamba ukusanyaji wa mikopo unaboreshwa zaidi, ili pamoja na ongezeko hili la asilimia 300 tuweze kuendelea kukusanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wizara imepokea maoni na mapendekezo ya CAG, na niwahakikishie Watanzania kama ambavyo tumeweza kuimarisha na tukapata hayo mafanikio kuweza kuongeza kiasi cha makusanyo kutoka bilioni 28 mpaka bilioni 116. Niwahakikishie kwamba hii taarifa ya CAG inatupa chachu ya kuimarisha zaidi mikakati yetu ili tuweze kukusanya zaidi na kusudi wa Tanzania vijana wengi zaidi waweze kunufaika kwa kupata hizi fedha ambazo zinakuwa zinarejeshwa. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua hatua, maana hii ripoti ya CAG imeishia Juni 2017, lakini naomba niwaambie Watanzania tumeendelea kuchukua hatua, na ukiangalia ukusanyaji wa mikopo katika mwaka wa fedha 2016 2017-18, yani mwaka huu wa fedha ambapo tupo, hadi kufikia Machi tulikuwa tayari tumekwisha kusanya shilingi bilioni 132 ambayo tayari tumekwisha vuka lengo la mwaka mzima. Lengo letu lilikuwa tukusanye bilioni 130. Kwa hiyo hadi kufikia Machi tayari tumekwisha vuka lengo, tumekusanya bilioni 132. Kwa hiyo kwa maana hiyo mpaka kufika Juni bado tuna miezi mitatu, makusanyo yetu yatakuwa yameongezeka. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na kwamba ongezeko kutoka 2015-16 lilikuwa kwa asilimia 300, lakini bado ongezeko katika mwaka huu ambapo 2016-17 tulikusanya bilioni 117, hii 17-18 nadhani tunaweza tukagonga mpaka karibia bilioni 150. Kwa hiyo ndugu zangu, takwimu huwa hazidanganyi. Nadhani mambo yanaonekana wenyewe kwamba hii swala la urejeshaji wa mikopo serikali ya awamu ya tano inaisimamia kwa nguvu zake zote na mafanikio yanajionyesha kwa kiwango cha fedha ambacho tumekuwa tunakusanya. Swala lingine ambalo amelizungumzia CAG ni kuhusu kuwabaini wanufaika wa mikopo na kwamba ameona kwamba shughuli ya kuwabaini haikuwa inafanyika ipasavyo, hasa katika kipindi cha mwaka 2012-13 na 2014-15 kwa mujibu wa taarifa yake, ambapo katika kipindi hicho ameona kwamba kiwango cha kuwabaini wanufaika wa mikopo kilikuwa ni asilimia 28, na udhaifu katika kuwabaini wanufaika kwa mujibu wa taarifa ya CAG ulitokana na mapungufu katika kupanga mikakati na kutoa taarifa za kaguzi za kuwabaini wanufaika wa kipindi kwa kipindi hicho cha miaka minne alichofanyia ukaguzi wa ufanisi. Lakini pia ameona kulikuwa na udhaifu katika ufuatiliaji wa madeni hata kwa wale wanufaika ambao walikuwa wako tayari kulipa. Kulikuwa na urasimu katika bodi ya mikopo, mtu anakuwa yuko tayari kulipa lakini anaenda pale anakuwa kama vile ni ombaomba, anaenda kubembeleza.
Ile kupewa ankara ili akalipe deni lake ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo CAG ameyabainisha katika taarifa yake, lakini pia taarifa yake imebainisha kwamba katika kipindi cha mwaka 2016-17 kiwango cha kuwabaini wanufaika wa mikopo kiliongezeka hadi kufikia asilimia 51. Kwa hiyo kiliongezeka kutoka asilimia 28 hadi asilimia 51. Kwa hiyo pamoja na jitihada hizo, bado mimi nasema asilimia 51 ni chini. Tunatakiwa tuwabainishe zaidi wanufaika wengine wa mikopo ili waweze kufanya marejesho. Kwa hiyo pamoja na jitihada ambazo Bodi ya Mikopo imeonyesha katika kipindi hicho kama ilivyoainishwa katika taarifa ya CAG, lakini nitumie fursa hii kuiagiza bodi ya wakurugenzi ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kuchukua hatua za haraka kuwabaini na kuhakikisha kuwa wanufaika wote ambao bado hawajaanza kurejesha mikopo yao wanaanza kurejesha mara moja. Lakini wasisite kuchukua hatua za kisheria kwa sababu kama mtu hataki kujitokeza kwa hiari, sheria zinaonyesha wazi. Kwa hiyo nawaelekeza mapendekezo yote ambayo CAG ameyatoa ya hatua ambazo wanapaswa kuchukua ili kuimarisha utambuzi wa watu ambao ni wanufaika wa mikopo na waweze kurejesha zifanyiwe kazi mara moja. Naomba niseme kwamba serikali imepokea maoni na mapendekezo ya CAG na napenda kuhakikishia umma kwamba tayari tumekwisha anza kuchukua hatua za kuwabaini watu ambao ni wadaiwa sugu. Na nafikiri mnakuwa mnamuona mkurugenzi wa Bodi ya Mikopo Badru amekuwa akijitokeza mara kwa mara kwenye vyombo vya habari na kuna wengine ambao hata majina yao yaliwekwa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka 2017-18 tumefanikiwa kuwabaini wadaiwa sugu 147,231. Kwa hiyo unaweza ukaona kazi kubwa kutoka 18 ambayo ilikuwepo kwenye taarifa ya CAG hadi kufikia 147,231 katika mwaka wa fedha 2017-18, na huu mwaka wa fedha bado haujaisha. Kwa hiyo ninaamini kwamba idadi hii itaongezeka hadi tutakapokuwa tunamaliza mwaka wa fedha. Na katika hawa wadaiwa sugu 147,231 ambao tumewabaini katika mwaka huu wa fedha, tayari wadaiwa sugu 42,213 wameanza kufanya marejesho ya mikopo yao. Na wanufaika ambao hawajajitokeza bado wanaendelea kuhamasishwa, wanaendelea kuelimishwa na wanaendelea kusakwa ili kupitia kaguzi endelevu ambazo zimekuwa zikifanywa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu waweze kubainishwa na waweze kuanza kufanya marejesho. Kwa hiyo nawasihi sana wanufaika wote wa mikopo ya elimu ya juu wajitokeze kwa hiari yao kulipa mikopo, kwa sababu ukikopa lazima ufanye marejesho, hakuna namna nyingine. Tusitumie ule usemi wa kukopa harusi kulipa matanga. Serikali kwa nia njema iliwakopesha ili mpate elimu. Wapo Watanzania wengine ambao sasa na wenyewe ni zamu yao kunufaika kama ambavyo nyinyi mlinufaika na fedha za serikali. Jitokezeni kwa hiari mrejeshe, lakini msipojitokeza sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo nawahimiza wakurugenzi wa Bodi ya Mikopo kuongeza mikakati ya usimamizi na kasi ya kuwasaka wadaiwa wote ili waweze kurejesha fedha ambazo wamezichukua.